Anaweza akafanya kazi under minimal supervision or under no supervision at all. So unakuta kwamba unapofanya kazi yako jinsi ambavyo inastahili, unastahili kufanya kazi pasipo na kuchungwa. Mtazamaji, kuna wale ambao karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show.
Tomaso Senior Show.
Naamini ya kwamba uko mzima, uko salama popote ambapo unatazama ukiwa, nami pia niko salama, niko buheri wa afya na ninashukuru Mungu kwa yote. Iwapo ni mara yako ya kwanza kukutana na videos zangu, na kuomba ukapate kusubscribe, ukaweza kunisupport kwa njia ya kusubscribe. Na ukisha subscribe, enda pale kwenye notification bell ukapate kuiweka on ili ya kwamba nikifanya video yote mpya utakuwa mtu wa kwanza kupata kujulishwa. Ukiweza kuiwatch, enda pale kwenye comment section ukaweza kuniwekea comment yako pale, na nitajua kwamba umepata kuwatch video yangu na nitaweza kurespond ama nitaweza kureply comments zote ambazo nitaweza kuzipata pale. Iwapo kuna video yangu yoyote ambayo imepata kukuguza na ungependa kushare na marafiki zako, unaweza ukafanya vile tu, enda pale kwenye share button, kuna arrow iko pale chini, enda pale ukaweze kuguza pale, utaweza kucopy ile link, alafu unaweza ukashare na contacts zako na marafiki zako, na napata kushukuru sana. Pia kuna series ya kitu ambacho nimekuwa nikiangazia ama kitu ambacho nimekuwa nikiangazia, kuna part 1, kuna part 2, alafu sasa ningependa kuletea part 3 pia. Inakuwa ni mwendelezo wa mafunzo, ni mambo kuhusiana na wafanyikazi na waajiri. Unakuta kwamba kuna ile hali ya kupata kuajiriwa na pia kuna hali ya kupata kuajiri. Sasa katika sehemu ya kwanza na ya pili nikawa ninaguzia upande wa boss ama upande wa mwajiri ama upande wa tajiri kuelekea kwa wafanyikazi wake, na nikawa na kawaida ya kwamba pia nitapata kuguzia wafanyikazi kuelekea upande wa matajiri zao ama wale ambao wanakuwa ni bosses wao. Katika sehemu ya tatu tunapozungumza kuhusu wafanyikazi, kuna ile role pia ambao wafanyikazi wanastahili kupata kuicheza. There is a role that every party plays. Kuna ile role ya mfanyikazi na kuna role pia ya yule ambaye ni tajiri ambaye amepata kuajiri yule mfanyikazi. Iwapo unafanya kazi umepata kuajiriwa, kuna vitu ambavyo ama kuna viegezo ambavyo unastahili kupata kuvizingatia unapokuwa ukifanya kazi kwa yule tajiri wako, kwa yule bosi wako, kwa ile kampuni ambayo imepata kukuajiri. Unapokuwa unafanya kazi, kuna vitu ambavyo ni vya muhimu ambavyo unastahili kuweza kuvizingatia, na ni vitu ambavyo nitakuwa nikikuletea leo. So leo nitakuwa nikizungumza kuhusu wafanyikazi kuelekea kwa wale ambao ni matajiri zao ama wale ambao ni mabosses wao. Sije tu ikasemekana kwamba oh, nilikuja nikazungumza kuhusu wafanyikazi peke yao nikawatetea. Sitaki isemekane vile. Na leo pia ningependa kukua upande, ningependa kuvaa pia viatu vya matajiri ama wale bosses, na kuna zile expectations ambazo matajiri wanastahili ama wanatarajia kuweza kuzipata kutoka kwa wale ambao ni employees wao ama wale ambao ni waajiriwa wao. Na katika ile sehemu ama katika mambo ambayo tunaenda kuzungumzia, ya kwanza ni kwamba wewe kama mfanyikazi inastahili ukaweze kufanya kazi yako jinsi ambavyo inastahili, ama fanya kazi yako ipasavyo. Unakuta kwamba kuna kuajiriwa, na unapokuwa unaajiriwa kuna ile system ama kuna ile routine, kuna njia ambayo inastahili kazi ikapate kufanyika. So unakuta kwamba kuna wale wafanyikazi wengine ambao ni wajanja tu, ujanja ukosekanagi, kuna ule ujanja ujanja tu, kuna ile ujanja tu wafanyikazi wanakuaga nayo. So unakuta kwamba mfanyikazi hafanyi kazi kwa njia ambayo inastahili. So kama there's a specific routine ama there's a specific way ambayo kazi inastahili kufanyika, kuna zile kuna kuwaga na shortcuts. Unakuta kwamba kuna wale wafanyikazi wanakuwaga wako na shortcut, wanapiga njia za mkato haraka haraka, wanafanya kazi, wanaiondokea, na inakuwa si matarajio ambayo yule ambaye ni tajiri wako anatarajia ukaweze kufuata, mtazamaji wangu. So kuna ile inclusive ya CV. Unapokuwa unaandika CV yako, unaweza ukazungumzia kuhusu pia strengths zako. Na huwa unaona katika CV zingine mtu anaandika kwamba anaweza akafanya kazi under minimal supervision or under no supervision at all. So unakuta kwamba unapofanya kazi yako jinsi ambavyo inastahili, unastahili kufanya kazi pasipo na kuchungwa. Mtazamaji, kuna wale ambao ndo wakuje kufanya kazi, ndo waweze kufanya kazi matokeo ikapate kuonekana, ndo akaweze kuperform pale kazini, they must be supervised. Unastahili ukapate kuchungwa, unastahili ukapate kufuatafuatwa. Kama ni supervisor, anastahili kufuata yule ambaye ni mfanyikazi. Niko sure umeona mambo kama na haya kule ambako unakuwa ukifanya kazi ama zile sehemu zako za kazi, kuna watu ambao usipowafuata, mtazamaji, watakufanyia vituko tu. Hawatafanya kazi jinsi ambavyo inastahili kufanywa. So kuna watu ambao ni lazima wachungwe. Na inakuwa si vyema kwa sababu kuna wale matajiri ambao hata hawakwangi karibu na hiyo area ya kazi. Kuna stations zingine unakuta kwamba kazi unastahili kufanya peke yako, supervisor hahitajiki kukua pale. Unakuwa uko stationed kazi peke yako. So unakuwa wewe ndiye unajimanage time yako, wewe ndiye unafanya kazi, kisha unajisupervise, eh? Alafu wewe pia unakuwa unafanya ile kazi jinsi ambavyo inastahili kufanyika. So inakuwa ni vizuri, mtazamaji, kama utakuwa na mazoea ya kufanya kazi pasipo na kuchungwa. Unafanya kazi yako pasipo kuwa na kule kufuatafuatwa. Mtazamaji, kuna wale ambao lazima wakaweze kufuatwa. Kama mko site ama kuna assignment iko pahali, ni lazima ukapate kufuatwa. Yaani kama utafuatwa, ukiangalia hivi unapiga macho huku unapiga macho kule, unaona kuna mtu ambaye anakuchungulia ama kuna mtu ambaye anakufuata, unasema kwamba wacha ujilaze kidogo. Mtazamaji, ulale kidogo, pumzike kidogo. Ama wanasemanga kukula njaro, unasema acha nikule njaro kidogo sababu hapa hakuna mwenye ananifuata. Hapa mimi ndio boss. Mtazamaji, ushaona mambo kama yale? Yeah. Wacha nipumzike kidogo, wacha nikate kona kidogo, wacha nipige pige mtaa kiasi, nitarudi kuendelea na kazi. So inakuwa hivyo, inakuwa hautakuwa unafanya kazi kwa njia ambayo inastahili, ama utakuwa unafanya kazi kwa njia ambayo inapaswa kufanyika. So ni vyema kama utazingatia kuweza kufanya kazi yako pasipo na kuchungwa. Na hata inakuwa ni vizuri sababu kuna watu ambao wakishapewa kazi hawapendi kufuatwafuatwa. Yaani unakuta kwamba kama ni supervisor anakufuata kwenye kazi, kama ni manager anakufuata kwenye kazi, kama ni boss anakufuatafuata kwenye kazi. Kuna watu hawapendi hivyo, which is still okay. Hawapendi kufuatwa, lakini ukiangalia performance ya kazi yao inakuwa ni nzuri. Lakini kuna wale ambao hawapendi kufuatwa, lakini kazi yao inakuwa ni kazi mbaya, mtazamaji. Na kuna wale ambao huwa wanafanya kazi haraka haraka tu wamalize waondokee hiyo kazi. Mtazamaji, kuna watu ambao wanapenda kujigamba sana, wanasema kwamba hapo hapo hakuna kazi. Wanafanya kazi haraka haraka, wanapiga kazi haraka haraka, wamalize watoke. Lakini unapoangalia ile kazi yao, hawajafanya kazi kwa uzingatifu, hawajafanya kazi kwa uangalifu. Ile kazi yao ikishafanyika, kunakuwa na repeat jobs. Na ushaona watu kama hao, yaani ukiwapatia kazi au ukiwapatia assignment, wanafanya kazi haraka haraka tu. Haja yao ni wamalize watoke waende wafanye shughuli zingine. Na wanajisifingi sana. Watu kama wanapenda kujisifu, eh? Wanajisifu sana. Hapo hakuna kitu. Hapo nikipewa kazi napepeta haraka haraka namaliza naenda. Lakini ukiangalia kazi ambayo wanafanya, wanakuwa wamekufanyia kazi ya vituko na sarakasi. Hakuna kazi mzuri wamefanya. Kama utafanya kazi haraka haraka ni kweli kazi mzuri, that is okay. Lakini kama unafanya kazi haraka haraka ni kama unakimbizwa na hakuna kazi mzuri ambayo umefanya pale. Hakuna kazi mzuri ambayo imefanyika. Ile kazi yako yenye umefanya ile, kazi yenye umefanya ile inarudiwa tena, inakuwa repeat job. So inakuwa si vizuri pia kama unakuwa umeajiriwa, zingatia hilo pia kuelekea kwa tajiri wako. Fanya kazi yako vizuri pasipo na kufuatwa, na ukaweza kufanya kazi yako vizuri. Fanya kazi yako kwa uangalifu, fanya kazi yako kwa umakinifu without any supervision. Itakuwa ni vizuri sana. Na kuna watu ambao wanakuwa ni wazuri kazini. Yaani wakifanya kazi yao, hata tajiri hakuwagi na wasiwasi akiwacha kwenye kazi. Yaani kuna watu ambao wafanyi kazi ambao boss anakuwa amejua nikiwacha mtu fulani pale, nikiacha watu fulani pale, nikiacha kundi fulani pale kazini, kazi itafanyika vizuri sana. Lakini kuna watu ambao wakiwachiwa assignment wakapate kufanya, watafurahia sana. Mtazamaji, unaona kama unakumbuka tulipokuwa tuko shuleni, kule primary kule, mtazamaji. Yaani saa zile mwalimu hayuko, hakuna yule ambaye anawaangalia, mkiambiwa msome hata hakuna kusoma. Hakuna kurevise. Mnapiga gumzo, mnapiga story, mnapiga makelele darasani. Hakuna shughuli ambayo inaendelea. Lakini ukiona mwalimu anakuja, the teacher on duty, mwalimu ambaye yuko zamu ile wiki ile, teacher ambaye yuko duty ile wiki. Kama anakuja hivi, mnasikia vibaya, mnasema sasa amekuja kufanya, amekuja kutuharibia story yetu. Amekuja kutuharibia starehe. Yaani mtazamaji, unafurahia saa zile hakuna ule ambaye anakuangalia. Lakini pia ukikosa kuangaliwa hufanyi kazi, you take advantage of that. That is not okay. As an employee ama yule ambaye umeajiriwa kazi, kama uko na mienendo kama ile, unastahili kubadilisha. Wacha tajiri yako akapate kuwa proud of you, aseme kwamba hata kama sipo pale, hata kama siko pale, najua kazi iko sawa. Mtazamaji, Kuna zile contractual jobs, yani zile ambazo kunakuwa na visiting supervisors, yani supervisor huwa anatembea kwenye site, na supervisor asipotembea kwenye site fulani, yani hata hana shida, anajua kule hata nisipoenda client hatapiga simu kwenye ofisi, hakutakuwa na shida, hakutakuwa na malalamishi, hakutakuwa na complaint. Yani hata akienda kutembea pale, anaenda kutembea kwa sababu ya formalities tu, sababu anajua everything is okay. Lakini kuna zile stations zingine ambazo kuna wafanyikazi, yani supervisor lazima atembee pale kila wiki, kila wiki, ama unakuta kwamba supervisor lazima atembee mara mbili kwa wiki, sababu asipotembea kutakuwa na cases tu, kutakuwa na maripoti tu, kutakuwa na shida ambayo inakuwa inatokea pale. So ni wajibu wako kama mwajiriwa, ama ni wajibu wako kama yule ambaye ameajiriwa kuweza kufanya kazi, fanya kazi yako pasipo na kuchungwa, pasipo na kufuatafuatwa, pasipo na kuangaliwa. So inakuwa ni vizuri sana, mtazamaji wangu. So kama wewe unafanya kazi, fanya kazi yako kwa uzuri na kwa uangalifu na bila kuchungwa. Na pia mtazamaji, ningependa kukumbusha kwamba as you do work also give your best pale kazini. Do what you can do to your best level. Yaani tumia level yako nzuri kabisa kuweza kukamilisha ama kuweza kutamatisha kazi ambayo umeweza kupatiwa pale kazini. As you perform your duty pale kazini, it is good to make sure that you have given your best. Na kuna habari fulani ambazo niko sure pengine umewahi zisikia. Kuna jamaa ambaye alikuwa amefanya kazi ya kupata kujenga, alikuwa ni fundi, na katika miaka yake mingi alikuwa amefanya kazi ya kujenga kwa muda mrefu sana. Sasa akawa amefikisha miaka yake ya kuweza kwenda kuretire, na tajiri akamwambia kwamba akaweza kumpa sehemu, akamwambia achague zile materials ambazo ni nzuri, zile best materials kuweza kujenga. Akapewa pesa, akamwambia ende ununue materials ambazo ni best, chagua vitu vizuri vizuri vya kuweza kujenga ile nyumba na ufanye kazi yako bila haraka, bila kufuatafuatwa. Mtazamaji wangu, sasa ule jamaa akapatiwa pesa, akaenda akanunua vitu ambazo ziko substandard, material ambayo ni mbaya mbaya tu, mbovu mbovu tu, low quality materials, akaweza kujenga nyumba haraka haraka ovyo ovyo tu, sababu alikuwa anasema kwamba mimi naenda retire na sitaki kuchoka, nataka nijenge haraka haraka nimalize niende nipumzike. So akafanya ile kazi akamaliza, akaambia bosi wake nimemaliza. Tajiri akamuuliza, umemaliza kazi haraka vipi? Akasema nimemaliza. So alipomaliza ile kazi akapeana funguo kwa yule tajiri. You know what happened? Guess what happened? Mtazamaji, jamaa aliambiwa ya kwamba kwa sababu umekuwa mfanyikazi kwa hizo miaka zote umefanya kazi vizuri na sasa unaenda retire, ningependa kukupatia your retirement benefit. Ningependa kukupatia zawadi yako ya kupata kuretire. Hii nyumba ambayo umepata kujenga, nimekupatia kama zawadi ya service yako kwa kazi yangu. So aka hand over zile funguo za ile nyumba kwa huyu mfanyikazi huyu, kwa huyu ambaye alikuwa ni mjenzi. Mtazamaji wangu, so yeye hakuwa amejua ya kwamba kile ambacho nakifanya kinaweza kikamkuta. So alikuta kwamba ile nyumba ambayo aliweza kujenga ovyo ovyo, akajenga haraka haraka, akatumia materials mbaya mbaya tu. Mtazamaji, kuna zile materials ambazo zinakuanga ziko low quality. Hakujua kwamba hiyo nyumba ndio itakayokuwa ni nyumba yake. Tajiri aliweza kumsurprise sana, na jamaa alishangaa, aka regret, akasema kwamba ningejua, I wish I knew, laiti ningalijua ningepeana the best, ningepata the best material. Sababu unakuta kwamba mtazamaji, unapoangalia kwenye soko, every quality ya kitu utaweza kupata. Kuna best quality, kuna medium quality, kuna low quality. Yani kila kitu kiko na standard yake. Kuna kitu ambacho kama kuna the best quality, pia kuna low quality, na mostly hao mafundi wanajuanga. Fundi anaweza kuwekea kitu, maybe kama ni nyumba, anaweza kuwekea kitu fulani hivi, anajua hii kitu itakaa muda fulani hivi ndo ikuje kuharibika, ama hii kitu itadumu muda fulani ndio ikuje kuharibika. Mtazamaji wangu, so ni vizuri when whatever you do as an employee, make sure that you have given your best. Peana buzuri yako tu, the best that you can do, make sure you give it. Na kuna mtu alisema kwamba every good deed that you are doing, kila ile kazi ambayo unafanya, every service that you are offering, unaweka akiba, unawekeza kwenye akiba yako, unaweka akiba mahali, one day itakuja kukurudia, mtazamaji wangu. So ni vyema whatever that you are doing, make sure that you've given your best. And as an employee, usikuwa unaangalia ndio uweze kugive your best. Hapana.
Make sure hata kama unakuwa umeachwa mahali peke yako, unafanya kazi yako vizuri, mtazamaji. Na kuna wale ambao ni mabosses pia wako na wafanyikazi wao ambao wanaweza kuwa ni house managers ama ni shamba boys ama gardeners ama watu wako na makampuni zao, na mostly unaweza kuta kwamba huwa wanaenda mostly wanasafiri nchi za ng'ambo, na unakuta kwamba inakuwa ni vizuri tajiri kama anaweza akakuamini, anasema kwamba hata nikienda nikimaliza miaka 2 kule, hata nikirudi kule kwenye ground ndapata kazi iko sawa, kila kitu kinakuwa kinaendelea. So itakuwa ni vizuri sana kama unaweza ukajenga uaminifu na yule ambaye ni tajiri wako, jenga uaminifu na yule ambaye ni boss wako, jenga uaminifu na yule ambaye ameweza kuku entrust na utajiri wake na vitu vyake. Tengeneza uhusiano mzuri katikati yako na yeye. Lakini kama utakuwa umetengeneza uhusiano mbaya, mtazamaji, itakuwa iko na hatari kubwa sana. Unaweza ukafikiria kwamba unakosea tajiri wako, kumbe wewe mwenyewe ndiwe unayejikosea. So make sure that you give your best. Whatever you're doing, make sure that you give your best. Kama mtu amekutrust na kazi, make sure that you give your best as an employee. Give your best to your employer. Mtazamaji wangu, hoja nyingine ama kitu kingine ni kwamba unapokuwa mfanyikazi pale, kuna ile hali ya uaminifu. Uaminifu inakuwa ni faithfulness. Je, ningependa kuuliza, are you a faithful servant? Wewe ni mfanyikazi mwaminifu ama uko na ukorakora na ujanja ujanja? By this namaanisha kwamba unaweza ukaaminiwa na vitu vya tajiri. Mtazamaji wangu, kuna vitu ambao, kuna watu ambao ama kuna vitu ambavyo huwa vinatendeka kazini in a way that your boss cannot trust you. Unapoachiwa mahali vitu unakuwa na mkono mrefu. Mtazamaji wangu, kuna watu wakiwa site wa maybe wamepewa kazi ya kujenga, kazi yao wanakuwa wanawaibia boss wao. Wanawaibia matajiri zao. Unaibia boss wako. Unaambiwa ununue simiti 10, unanunua simiti 8. Unachukua simiti 2. Mtazamaji, kuna vitu kama vile unavijua. Yaani unakuwa wewe ni mtu ambaye huaminiki. Unaibia tajiri wako. Yaani unakuta kwamba vile vitu ambavyo unastahili kufanya navyo kazi unakuwa unaviiba. Yaani unakuta kwamba ni kama mkulima ambaye anaenda kulima, lakini akifika kule shambani anajibia jembe lake. Unaona mtu kama yule? Ndiye wewe ambaye unakuwa unaibia tajiri yako, unaibia boss wako, unaiba pale kazini. Yaani umepatiwa role ya kuweza kuchunga vitu vya kazi ama ukafanye kazi jinsi ambavyo unastahili, lakini wewe badala ya kuchunga, badala ya kuwa a faithful servant, wewe unakuwa ni unfaithful na unakuwa unaibia boss wako. Hapo kuna hatari kubwa sana. Kuna hatari kubwa sana. Kuna kuwa na cases fulani tu unasikia mtu alifutwa kazi kwa sababu gani? Alipatikana ameiba. Alikuwa ameiba nini? Anaiba vitu zingine hata hazina maana. Yaani unaiba kitu ambacho ukilinganisha na mshahara wako, mshahara wako uko way far bigger than kile kitu ambacho umepata kukiiba. Unaiba kitu ya pesa kidogo, kitu ambacho unaweza kununua na mshahara wako, unaiba. Yaani unaiba, unaficha. Alafu inakuwa ni aibu kubwa sana unapokuwa umepatikana na kile kitu. Inakuwa ni aibu kubwa sana. Hata watu wakiuliza fulani alienda hapo, wanasikia aliweza kufutwa kazi. Alifutwa kwa sababu gani? Wakisikia sababu ama ile sababisho kapata kufutwa kazi, yale wanashangaa, wanakushangaa. Watu wanakuwa wanakushangaa kabisa, wanasema sasa huyu aliyebei kitu kwani ni ya pesa ngapi? Wakisikia bei ya kile kitu wanaulizana mshahara wake kwani ni pesa ngapi? Unakuta kwamba kuna watu wanaiba vitu vingine ambavyo vinaweza vikasababisha aibu ikatokea pale, aibu ingine kubwa sana mtazamaji, aibu kubwa sana. So hakikisha kwamba unakuwa wewe ni mfanyikazi mwaminifu. Usikuwa unamwibia boss, sababu ukimwibia boss wako siku ya leo, sababu boss hakuoni, kuna yule ambaye yuko juu anakuona. Unaposema uko peke yako unaiba kwa siri, kuna yule ambaye haumuoni au yuko tu anakuona. Mtazamaji, unasema mtu hakuoni, lakini Mungu anakuona. Na wewe pia siku moja sikutakuja kukua boss, yatakupata hayo hayo. Ila ambayo ulikuwa ukifanyia tajiri wako yatakuja kukupata. That's why it is not good kama utakuwa unalaani matajiri. Mtazamaji, kwa watu wanasemanga oh, matajiri wanakuanga hivi, matajiri, matajiri, matajiri. They blame bosses. Wanasahau ya kwamba hao pia siku moja wanaweza wakafanyika matajiri.
Wakishafanyika matajiri, vile walikuwa wakilaani matajiri, ile yale mambo ambayo alikuwa akizungumza kuhusu matajiri yanakuja kuwapata. Na kwa si vizuri, mtazamaji. Kuna wale wanasemanga kwamba ama tulikuwa tunapenda kusema kwamba kuna magonjwa ya matajiri. Yaani kuna ugonjwa fulani ukisikia sababu hiyo ugonjwa inashikaga matajiri. Sababu unaongea hivyo sababu wewe bado uko tabaka la chini la maisha. Lakini kutakuja kutajirika sababu dunia in this life anything can happen. Unaweza lala ukiwa masikini ukaamuka hivi ukajikuta uko tajiri, na ukisema kulikuwa na magonjwa ya matajiri, ile magonjwa kwa sababu ulikuwa umenena kwamba ni ya matajiri yanakuja kukubishia mlango, yanakuja kubisha hodi, anasema tumekuja kwako, ulisema sisi ni tunashikaga matajiri, sasa ipo umetajirika, basi sasa tumekuja kukamata. Sasa wewe pia kwa sababu ulikuwa unafanyia matajiri kitu fulani, sababu ulikuja tajiri kila wakati na unakuja unatajirika, unakuwa na wafanyikazi pia, yale ambayo ulikuwa umepata kuyafanya na wewe pia yanakuja kukufanyikia sasa. Unakuja pia kukamatwa wewe pia sasa. Unakuwa mmoja wa kufanyiwa vile ambavyo ulikuwa ukifanya. So as you do anything in this life, remember inaweza ikafanyika na kwako pia. Something else, mtazamaji wangu, ni kwamba kuna wale wafanyakazi ambao wanakuwaga ni wabishi. Usiwe mbishi. Usikuwe mtu mbishi kwa yule tajiri wako. Yaani mfanyikazi unakuwa requested kufanya jambo fulani na tajiri wako. Unakuwa mbishi, unabishana na tajiri, unakuwa mbishi sana mpaka tajiri anashindwa, ai, na huyu tutawezana kweli? Mtazamaji, unakuwa mbishi, unabishana kubishana. Unabishana sana. Kwa mfano maybe ulikuwa umeajiriwa kufanya kazi fulani hivi. Then tajiri anakurequest anakuambia we, si unisaidie hapo. Unaambia tajiri hapana. Mimi hukuniandikia hiyo kazi. Hukuniandikia hiyo kazi. Uliandika kufanya kazi fulani. So tajiri akikwambia nifanyie hivi, unamwambia hapana, sitafanya hivyo. Sababu hukuniajiri kufanya hiyo kazi. Tukukumbuka hiyo kazi ni ya tajiri, hata hiyo kazi ambayo anakuambia uweze kumfanyia, hata si kukuambia, anakurequest, anaomba ukapate kumfanyia, ni kazi yake bado, unakataa kumfanyia. My friend, the boss can do anything that he wishes. Anaweza akaamua akasema sababu umekuwa mbishi, akakufuta kazi. Kuna mama fulani alikuwa ameajiriwa kazi ya nyumbani, ya nyumba tu, kufanya kazi ya usafi, kupika, kusafisha, na mnaelewa kazi za nyumbani. Sasa siku moja tajiri akamrequest, akamwambia naomba uende kwa shamba wakaweza kunisaidia kuvuna mahindi. Ile mama akamwambia hapana, huku unaandikia kazi ya kwenda kwa shamba kuvuna mahindi na kuvuna maharagwe, uliniandika kazi ya nyumba, huko siendi. So kukawa na kaubishano ubishano pale, kukawa na ubishani ubishani hivi, wakabishana bishana kwa yale maneno, na mwishowe tajiri akasema, huyu mtu sasa siwezi mwambia kitu akanisikia, siwezi mcontrol. Nikimwambia A ananiambia B, nikimwambia C ananiambia D, nikimwambia 1 ananiambia 2, tukienda east anaenda west. Mtazamaji, na sometimes unaona kwamba tajiri anaweza kurequest ukafanye kitu fulani, maybe ni ile tu kukujaribu, akaweze kuona je, wewe ni mbishi ama wewe ni mtu wa tabia gani. So kama utabishana, tajiri ataona hapa, this person hatuwezi saidiana naye sababu ako na ubishi sana, mtazamaji. Na kuna watu wako tu hivyo, they cannot divert, hawezi enda huku ama huku, hawezi. Hata kama ni kitu ambacho wanaweza wakakifanya, wanasema hapana, si kuandikwa kazi kwa ajili ya hiyo, siwezi fanya hiyo, niliandikwa kwa ajili ya kazi ya hii. Na hapo kunakuwa si vizuri, sababu tajiri unaweza ukamletea zile inaitwa inconveniences. Tajiri anaweza akakushangaa akasema hapa huyu mtu hata si mtu wa kutegemea wakati ambapo kuna emergency ama kunahitajika kitu fulani. Mtazamaji, inakuwa huwezi ukategemea, unakuwa wewe si mtu reliable kuweza kufanya jambo fulani. Sasa unakuta kwamba kuna situation kama zile tu, mtazamaji. Yaani wewe huwezi ambiwa ukafanye kitu fulani ukaweze kufanya, unabisha, unasema hapana, siwezi fanya hiyo, kazi yangu ni hii, siwezi fanya kazi ingine. Ama ukifanya ile ingine lazima ukapate kulipwa mshahara. Utakuwa umeleta mtazamo mwingine kwa yule ambaye ni tajiri wako, ataweza kukuangalia kwa njia nyingine, anasema hapa, anasema I think I got the wrong person for this task.
Then is not a person that I can rely on. Unakuwa wewe si mtu ambaye unakuwa uko reliable. So you need to be a reliable person. So wewe ni mtu wa kutegemewa, unaweza ukategemewa. Can you multitask? Mtazamaji wangu, wewe ni mtu wa kubishana wewe, ama wewe ni mtu mbishi? Ukiambiwa fanya hii, wewe ni mtu wa kutiwa kufanya, ama kunakuwa na yule ubishi, kunakuwa na mzozano, unapinga pinga. Mbea boss, hapana, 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 sifanyi hiyo, mimi nafanya hii. Na kuna watu ambao they don't respect their bosses. Unakuta kwamba in such a cases hakustahili kukuwa na mazoeano, sababu unakuta kwamba yule ambaye anakuzoea sana anakujanga na kuja kudharau. Unajua mtazamaji, as an employee unaweza ukazoea boss wako sana, yaani umezoea tajiri wako sana, unasahau ya kwamba he is your master. You forget that he is your boss. You forget that he is your boss. You think that your boss is either your brother or your sister or your relative. Unazoea boss wako sana. Na kuna wafanyikazi ambao wamezoea mabosses wao. Mshaona watu kama hao wako tu, umezoea boss wako. Na somebody said that familiarity breeds contempt. Yani ama mazoeano yanakuja kuleta madharau. Unapokuwa umezoeana na mtu sana, mumezoeana sana, madharau inaingianga. So si vizuri kuzoeana na mtu. Familiarity breeds contempt. Mnapokuwa mmezoeana sana, madharau inaanzaga pale tu. Madharau tu. Na kuna watu wamezoea matajiri zao mpaka wameanza kudharau matajiri. Unasahau ule ni boss wako. You know, unakuta kwamba employee vile anaongelesha boss wake, vile anaongelesha boss, mpaka unashindwa. Huyu tajiri kwani ndo anafanyiwa kazi? Huyu tajiri ndo anafanya kazi ama ndo ameandikana kazi? There are people who have got those guts. Kuna watu wako na hizo guts. There are people with those guts of being familiar with their bosses. Mtazamaji wangu. So avoid to be familiar with your boss. Avoid familiarity with your boss, because familiarity breeds what? Contempt. Ama mazoeano yanazaaga ama yanaletaga kudharauliana. Na si vizuri ukazoea boss wako kiasi ya kwamba unakuja kumdharau. Yaani boss akikurequest uingie siku fulani kazi, unasema hapana. Yaani vile the way pia unamjibu kwa njia ya madharau na viburi. Madharau na kiburi na kwa si vyema, mtazamaji wangu. So kusiwe na mazoeano pale kazini, na wewe kama mfanyikazi ama wewe kama employee usiwe na ubishi. Elezea boss kwa njia ambayo inastahili, mwambie 1 2 3 kwa njia ambayo inaeleweka, kwa njia ambayo ni ya kiheshima, kwa njia ya kiutu uzima. Lakini unapokuwa kunakuwa na ni kama ubishi hivi, inakuwa si kitu ambacho kinakuwa ni kitu cha busara pale, na hapo itaweza kuleta madharau na heshima ikakosekana pale. Unapoendelea ni kumbuka kwamba what goes around comes around. Kila ambacho unafanya tu, kila ambacho unafanyia boss wako, ndicho wewe pia utakuja kufanyiwa siku moja, siku ambayo utakuja kuwa employer pia, because huwa nakwambia mara mingi maisha yanaweza yakabadilika. Unaweza ukakuwa kwa masikini leo, lakini Mungu akakubariki na wewe pia ukakuja ukatajirika siku moja, na ukihitaji pia kukuwa na mfanyikazi. So vile ambavyo unaweza kufanyia boss wako leo, jiulize, je, na mimi ningependa kufanyiwa hivi? Mtazamaji wangu, ile kazi ambayo unaifanya, jiulize, je, mimi ningependa kufanyiwa kazi kwa njia hii? Naweza taka mfanyikazi wangu anifanyie kazi kama jinsi ambavyo ninavyofanya? Kama unaweza jiuliza maswali kama yale, na ukaweza kuyajibu, then you can get the answer of how you need to conduct yourself pale kazini. Na usisahau ya kwamba kile ambacho unapanda ndicho kile ambacho utakuja kuvuna. As a steward ama as an employee, whatever you are doing to your boss, mtazamaji, kumbuka kwamba na wewe pia kuna uwezekano ukakuja kufanyiwa jinsi ambavyo uliweza kufanyia yule ambaye ni mwajiri wako. So kumbuka kwamba kufanya kazi sio mwisho wa maisha, and things can change. Huwa nakwambia kwamba things can change, na nazidi kuambia kwamba things can change. Unaweza kubadilika, yani status ya maisha inaweza ikabadilika tu, na ukakuta kwamba jinsi ambavyo ulikuwa una treat boss wako ndivyo hivyo pia wafanyikazi wako watakuja kukutreat. Kuna wale ambao ni employers, wao wanakuchallenge tu, wanaweza kuambia kwamba Nifanyie kazi vile wewe pia ungetaka kufanyiwa kazi siku moja. So na wewe pia mtazamaji, jiulize swali kama lile, vile ambavyo unafanya kazi siku ya leo. Mtazamaji, the way unaingia kazini, unachelewa kazini ama unaingia kazini mapema? Siku moja utakapokuwa na mfanyikazi wako na achelewe kazini, utasikia aje? Kama unafanya kazi vibaya vibaya saa hizi, na wewe pia utakuja kufanyiwa kazi vibaya vibaya. Nature has got a way of paying back things. Whatever you do today is what will happen to you the other day. Whatever you sow today, kila ambacho unapanda siku ya leo ni kile ambacho utakuja kuvuna. Kile ambacho unakitenda siku ya leo ndicho kile pia ambacho wewe pia utakuja kutendewa. Mtazamaji, nimefikia pale sehemu ya nne, nitakuwa nakuletea continuation ya wafanyikazi, the way wanastahili kutreat mabosi. So nikupatia points kidogo tu, na the next video nakuletea continuation ya hii sehemu hii, bosses and workers. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show. Kama hujaweza kusubscribe, subscribe, weka notification bell ikapate kuka on. Tuonane kwenye next part ya video hii. Thank you and